Tuombe. Mungu wetu na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, mfalme wetu ishie milele, tunakushukuru kwa nafasi ambayo umetupa sisi wanao kuileta nchi yetu ya Tanzania kwa ajili ya dua, sala na maombi. Tunasihi tunapoyaleta maombi haya, uyape kibali cha kupaa mbele zako kama uvumba yawe harufu ya manukato. Tunaomba amani kwa ajili ya nchi hii. Zaidi tunaiombea serikali ya Tanzania, tunamwombea rais wa nchi, tunaleta baraza la mawaziri, tunaleta bunge la nchi yetu, tunaleta pia mahakama zetu, tunaleta pia na viongozi mbalimbali wanaoshiriki katika nchi hii. Mungu wetu, haya yote tunakukabidhi, kuomba wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu tunaomba na kushukuru, amen. Asante.
Alhamdulillahi alqail inna fikum rasulullah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum ila yaumi liqa'i llah. Ndugu zangu watukufu wa Islamu, uhayikum bitahiyati lislam, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, taifa linakoelekea sasa, mahali tulipofika ni mahali pa muhimu mno, ni mahali pa thamani mno, mahali ambapo pa kuwachagua viongozi wetu waweze kutuongoza katika taifa hili. Katika maneno ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la ni'mata a'zam min as-siha, hapana neema iliyokuwa kubwa isipokuwa uzima. Uzima huu ni pamoja na amani. Mswalie Mtume Muhammad. Uzima huu ni pamoja na amani. Baada ya kuyasema hayo, na mimi nimalizie kwa dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uongozi wetu au uchaguzi wetu ufanyike kwa amani na kwa salama. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nas'aluka ya Allah, nas'aluka ya Dhal Jalali wal Ikram. Allahumma bi alfi ulfa wa bil ba'i baraka wa bi ta'i tauba wa bi sa'i thawaba wa bil jim jamala wa bil ha'i hikma wa bil kha'i khaira wa bidali dalila wa bidhali dhufra wa bi ra'i rahma. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Baraza la Wazee Mkata, viongozi wa kata, tumekaa na wazee wenzetu tukaona kwamba tufanye mkutano kwa ajili ya kuombea amani ya nchi yetu wakati upigaji wa kura na baada ya kura. Tunamshukuru Mungu, jambo hili limefanikiwa na ni jambo endelevu ambalo tunaliombea kwa muda wote, nchi yetu ibaki kuwa na amani, na tunahimizana kwenda kupiga kura tarehe 29.
Kwa majina naitwa Rukia Kizinga, ni afisa mtendaji wa kata ya Mkata. Mimi nichukue fursa hii kuwapongeza wazee wa kata ya Mkata kuandaa kongamano hili kwa ajili ya kuombea amani, kuhamasishana kwa ajili ya kupiga kura, kujitokeza kwa wingi siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 kwenda kuchagua viongozi watakaoongoza nchi yetu, kata na wabunge. Lakini pia nimechukua nafasi hii kuwahamasisha kwenda kupiga kura na pia kuwahakikishia Ulinzi na usalama siku hiyo ya uchaguzi, hakutakuwa na shida, kutakuwa na utulivu na kutakuwa na amani kabisa. Wasiwe na wasiwasi, serikali imejiandaa kwa hilo. Kwa hiyo wawe na amani na twende pamoja tukapige kura kama kauli mbiu yetu inavyosema. Asante sana.